Mtazamaji, mambo yameweza kuchemka sasa hivi. Aliyekuwa kiongozi wa kundi la Mungiki Bwana Maina Njenga, ambaye siku hizi utawala wake Rais William Samoei Ruto unamchukia zaidi, ameweza kutua katika mahakama ya Nakuru Law Court ama ukipenda Nakuru High Court kuja kusikiliza kesi yake ambayo serikali imeweza kumwekea kwamba aliweza kupatikana na silaha hatari aina ya bunduki pamoja na bangi ya kilo 100 ambayo inayo dhamana ya shilingi milioni 5 katika shamba lake upande wa Mlima Kenya. Kumbuka kwamba mpenzi mtazamaji, Maina Njenga ni mmoja wa viongozi wale ambao wanapigia ubatu kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya. Hivyo basi, unajua ukiwa unaungana naye Railaodinga, serikali haitaweza kukubaliana nawe. Sasa hivi Maina Njenga ameweza kutua katika mahakama ya Nakuru Law Court akiwa ameandamana na mawakili wake wakiwa wanaongozwa naye Bi Martha Karua ambaye ni mpeperushaji bendera msaidizi wa kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya ama muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, wakiwa wanaongozana naye Ndegwa Njiru ambaye ni lawyer wa Maina Njenga pamoja naye Jeremiah Kioni. Siku ya leo ndio nimeweza kujua kwamba Jeremiah Kioni, mtazamaji, anakuanga wakili. Hivyo basi wameweza kutua kuweza kusikiliza kesi ambayo Bwana Maina Njenga ameweza kuwekewa ya kwamba aliweza kupatikana na silaha pamoja na bangi, na kisa na maana ni kuweza kuongoza kundi la Mungiki hapa nchini. Tukiweza kukumbuka vizuri wakati wa mazishi yake Mama Mukami Kimathi, tuliweza kuona Bwana Maina Njenga aliweza kushangiliwa vizuri kabisa mbele yake Bwana Rigathi Gachagua ambaye anajiita kwamba yeye ndio kingpin wa Mlima Kenya, naye Rais William Samoei Ruto. Kitu hicho hakikuweza kufurahisha viongozi hawa wa taifa la Kenya. Siku ya Jumapili, kipindi ambapo tuliweza kuona Rigathi Gachagua akipeana lundu la pesa kuelekea kwa kanisa, mtazamaji, shilingi 500,000. Aliweza kusema kwamba atakabiliana naye Maina Njenga hadi kuweza kuchimbua penye ameweza kupanda bangi yake nyingi, hilo hatuwezi tukalijua, hayo ni mambo yake Bwana Rigathi Gachagua. Kumbuka kwamba wiki iliyopita Bwana Maina Njenga aliweza kujiwasilisha katika afisi ya tume ya DCI upande wa Nairobi, Kiambu Road, akaweza kuzungushwa, wafuasi wake wakaweza kujitokeza kwa wingi, lakini maafisa wa DCI walipoona mambo yameweza kukaa magumu, iliweza kuwabidi waweze kumwachilia.